Baba mume wangu wewe.
Niachie, unaniumiza.
Unafanya nini baba?
Unaniumiza.
Muone kwanza. Muone.
Pole baba. Haujaumia baba?
Shenzi kaniumiza.
Ah, mume wangu umeumia.
Haujaumia?
Kaniumiza.
Pole mume wangu.
Pole baba.
Shenzi huyu ndio matatizo ya kukaa na shetani ndani ya nyumba zetu.
Pole sana.
Aya, lazima ataondoka.
Aondoke baba. Aondoke. Lazima aondoke.
Lazima aondoke.
Dorin, kuna vitu vingine unatakiwa uwe mwelewa. Hebu jaribu kuelewa ninachokwambia. Wewe unapiga simu. Okay, kwa mfano kapokea Rita. Hebu nisikilize, tutakutana ofisini. Tutakutana ofisini.
Shika mshumaa. Kikwazo chochote kitachokuwa kimetokea, utautizama huo mshumaa, utauwasha na utanuia. Utanuia mara 21 ukitaja kile kikwazo ili kipate kuondoka.
Wewe vipi? Utakuja kuvunjika kiuno. Kwani simu yako ina nini?
Wewe simu yangu inakuhusu nini?
Hapana, mimi nataka nikupe.
Mimi siwezi kuchukua simu yangu mwenyewe mpaka wewe unipe.
Adrian! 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 Dawa yako umeshaipata. Pumbavu.
Kikwazo chochote kitakachotokea kwa Mr. Andrew ili mimi nifukuzwe, naomba kiondoke. Kikwazo chochote kitachotokea hapa nyumbani kwa Mr. Andrew ili mimi nifukuzwe, naomba kiondoke. Kikwazo chochote kitachotokea hapa nyumbani kwa Mr. Andrew ili mimi nifukuzwe, naomba kiondoke. Kikwazo chochote kitakachotokea kwa Mr. Andrew hapa nyumbani ili mimi nifukuzwe, naomba kiondoke.
Ina maana baba yako ameenda huko ndani tena kujadiliana na Adrian. Mbona sisikii chochote kinachoendelea huko ndani?
Alafu najua mimi mwenyewe nashangaa eh. Yaani sijui kitu gani kinaendelea mpaka saa hizi kimya.
Hem, tuende ndani tukaone nini kinachoendelea.
Hapana, subiri Juliana. Hebu tuwape muda kidogo kwanza. Pengine kuna vitu wanakabidhiana kwanza. Si unafahamu kwamba baba na Adrian wamefanya mambo mengi sana.
Sikuzani. Sikuzani.
Ah, nini bwana?
Simu yako inaita.
Nani anapiga?
Micheli.
We naye huyu Michael sio Michaeli.
Ah, ndivyo bwana, ndivyo wanasomeka hivyo bwana.
Halo.
Baby, baby, sikuzani mtoto mzuri, mtoto mkali. Naam, nabii.
We mwanaume wewe. Ndo nini kunifanyia vile jana?
Naomi, afu kuna kitu mimi kama sijakielewa,
Kitu gani?
vile ambavyo Adrian amewashika shingo wewe na babako. Yaani ile ishara sio ya kawaida kabisa. Mimi najua yule atakuwa ametumwa tu na mganga kuja kufanya hivyo. Ni maelekezo tu yale amefanya.
Juliana, unajua muda mwingine tupunguze sana hizo imani eh? Hmm? Wewe kumuona hapa kwamba alikuwa anatetemeka kabisa, amini kama anafukuzwa. Hmm? Zile ni ishara za kuchanganyikiwa. Kwa sababu kisayansi mtu akichanganyikiwa anaweza kufanya vitu visivyoeleweka kabisa. Hmm? Mwingine anapiga hata ukuta, anavunja vitu. Ndio kama Adrian alivyokuwa anavifanya hapa. Havina tofauti kabisa.
Unajua baby, jana wakati niko njiani nikapigiwa simu kwamba natakiwa nikakutane na waziri. Kuna muda ule ule kuna pesa ya wizara ilitakiwa ipitie kwangu. Sasa ikanibidi niende. Nimekwenda ofisini pale nikajua kwamba kutakuwa na mambo ya kawaida, lakini kuna complicate walinzi na nini. Simu zote nikawa nimeziacha reception pale. Sasa nikajua labda kikao kitachukua muda mfupi, lakini kikao kimeenda muda mrefu sana. Nimetoka pale, waziri naye akaanza kuniambia, unajua Michael, wewe ni mtu mkubwa kwenye hii nchi na sherehe ya mwanangu ya ubatizo anatakiwa uwepo, piga ua uwepo. Kiukweli nilimgomea ili nije kukutana na wewe. Lakini wakati niko njiani sasa na drive, naibu waziri ananipigia simu. Anasema kwamba waziri amekasirika sana, kwa nini sijaenda kwenye sherehe yake, wakati sherehe ni kubwa katika nchi hii, hadi spika bunge alikuwepo.
We.
Ndio hivyo mpenzi wangu, yani ikanibidi tu niende. Nimekuja kutoka pale asubuhi, nimechoka kweli kweli yani.
Sasa Michael tajiri, kwa nini usitoe taarifa kwanza? Au ungemtuma mtu aje alipe hata ile bili?
Niko hapa Mungu kwa sababu ya kuiombea ndoa yangu. Mwenyezi Mungu, nakuomba, nakushukuru. Najua Mungu utanijibu maombi yangu. Amen. Okay. Ngoja niombe tena. Ngoja niongeze kitu. Ngoja niongeze kitu. Mungu atanisikia. Atasimama na ndoa yangu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio ambaye uliumba dunia na wewe ndio ambaye ulisema tuoane na tuzaliane.
We Ronald.
Mungu, niko mbele zako naileta ndoa yangu.
We Ronald.
Naomba udumishe ndoa yangu upendo.
Ronald. Ronald.
Ndoa yangu iwe na upendo.
Nina mtu wangu wa finance, nilimwambia kwamba akutumie 200,000 na nilimwachia namba yako. Kwa nini hajakutumia?
Ah, nisiwe muongo, hiyo hela haijaingia kwenye simu yangu.
Sasa hii inakuwa vipi? James mbona ananifanyia mambo ya ajabu? Nimempa oda kabisa akutumie 200,000 na nikamwachia namba yako. Ni kitu ambacho kipo kimenyooka kabisa. Sasa kwa nini hajakutumia? Sikuzalilishana huko. Nasema hivi, James safari hii lazima nifukuze kazi. Haiwezekani, haiwezekani. Akasha nipanda sana kichwani. Yaani nimechukia sana kwa kweli yani. Nimechukia mno. Ah, mambo gani haya? Yaani basi baby, mimi nitadili naye, mimi nitajua cha kumfanya James, nitajua cha kumfanya. Usijali wala nini.
Wewe Ronald.
Tupendane kama zamani, Mungu wangu.
Ronald.
Mungu, nakuomba.
Wewe.
Ina maana usikii ninavyokuita au unaniletea dharau?
Lakini Rita, si unaniona hapa niko naomba, naiombea ndoa yetu
Chaji yangu ya simu umeweka wapi?
ipo kwenye draw.
Wewe kwa nini unatumia vitu vyangu bila ruhusa yangu?
Lakini Rita, mi siona tatizo lolote. Mbona chaji kila siku tuna share? Au nimeipoteza kwa ni chaji yako?
Nisikize nikwambie. Naona una force sana mazoea na mimi. Sitaki mazoea na wewe bro. Nishakwambia sitaki mazoea na usizoee vitu vyangu. Unanielewa? Sitaki kabisa upumbavu na vitu vyangu. Wewe vipi?
Mungu naomba unisamehe. Mungu Baba, naileta chaji yangu mbele yako. Sio chaji. Rita unanichanganya. Mwenyezi Mungu, naileta ndoa yangu mbele zako. Mwenyezi Mungu nakuomba, simama na ndoa yangu.
Kwa hiyo
Vipi sasa mke wangu? Leo tunaweza tukonana?
hapana, kwa leo hatuwezi kuonana. Au labda uje nyumbani tu ndugu yangu.
Nyumbani usalama upo?
Salama upo ndugu yangu, wala hata usijali tajiri.
Basi sawa baby. Nafikiri saizi hapa niko napata breakfast. Nikitoka na hapa nitakwenda ofisini mara moja, nitakwenda kusaini. Kuna cheki fulani hivi, alafu nikitoka pale nafikiri nitakuja hapo.
Unakunywa chai na nini?
Sikuzani unapenda sana kujua mimi nakula nini eh?
Ndio.
Sasa hapa mimi napata zangu maziwa, mayai kidogo, hapa kuna sausage na burger.
Sasa hiyo baga mimi ndo sijui. Sijawahi kula.
Unataka uniambie kwamba hujawahi kula burger? Basi nitakutafutia sehemu moja hivi ambao wanauza burger za international tamu. Yaani ukila unajisikia kwamba umekula burger. Sehemu kumetulia. Nitakupeleka, nafikiri utafurahi sana.
Aya, nitafurahi ndugu yangu, nitakupingaje ndugu yangu?
Haina shida, nafikiri nikitoka tu nitakuja hapo.
Haya, sawa, haina shida.
Sawa. Vitu vidogo sana kwa Michael. Vidogo sana hivi. Kaisha. Ameisha bwana.
Unaongea na nani siku zani?
Imekuwa jambo zuri sana kuwakuta wote mama pamoja na Alice.
Karibu sana.
Asante sana.
Jana tulikuwa tunawasiliana, naona sijui network.
Na hilo jambo hasa ndo limenileta mimi hapa leo. Alice, unajua John ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na mimi natamani sana mambo yake yanaenda vizuri. Kwa kama kuna mambo yanakuwa hayaendi sawa, mimi siwezi kumuunga mkono. Unajua Shem, John anakupenda sana. Ndio maana yupo tayari kufanya jambo lolote ili nyinyi msiachane. Na John ni binadamu. Kwa hivyo kuna wakati anaweza akaona yuko sahihi lakini kumbe anakosea.
Yule ndugu yangu Michael tajiri.
Ah, yule ndugu yako tajiri aliyokuleta siku na gari hapa.
Yule yule.
Alafu ulipokuwa unaongea naye tu nikajua moja kwa moja atakuwa ndio yeye.
Amenipigia simu anataka kuja nyumbani kunisalimia.
Ah, akataka kuja nyumbani? Alisema anakuja saa ngapi?
Itakuwa mchana.
Ah, I see. Kama ningekuwa sina kazi nyingi pale ofisini leo, ningekwambia uje uniite nije kumsalimia.
Au hata ningekushtua kwenye simu, endelea tu na kazi, Mungu hata usijali.
Yaani ndugu yako amechangamka sana yani. Yaani namna jinsi mnavyoishi hivi. Yaani mpaka mnafurahisha sana. Yaani jinsi mnavyoishi yani mpaka mmekuwa watani yani. Kuna utani fulani mzuri sana na upenda sana.
Yaani sisi tangia tuko watoto.
Udogo wetu wote tulikuwa tunacheza pamoja, akienda kulala tunaenda kulala, muda wa kula tunakula wote, yani ndio tulivyoshazoea yani.
Ni vizuri sana bwana ndugu mkipendana namna hiyo, inafurahisha sana.
Haya, nashukuru mume wangu.
Basi acha mimi nimpitishe Idi shule, alafu nipite na kazini kabisa moja kwa moja. Sawa?
Haya, nachela.
Mimi sijakuachia eh?
Unajisaulisha. Mume wangu, naomba niongezee 5,000.
Haitoshi hiyo.
Niongezee.
Hapa nilikuwa na shilingi 5,000, niliweka kwa ajili ya kunywa chai mimi. Acha nikupe tu wewe.
Asante mume wangu, nakupenda. Kamilioni kananukia. Sasa hivi nitamiliki milioni. Yaani lazima nitimize milioni 1. Yaani lazima ikae hapa kwenye mkono wangu milioni 1.
Mimi na John tulishiriki kukudanganya ili wewe tu urudishe ukaribu wake uendelee kuwa naye. Kikweli nikupongeze sana Alice, umeonyesha upendo wa kweli mno kwa John. Na mimi nawaombea muendelee kupendana. Na ninamwombea msamaha, pengine anaweza kama ametumia njia ambayo sio sahihi ili kupata jambo zuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia John hana ugonjwa wowote?
John ni mzima wa afya kabisa.
Kwa nini sasa John anidanganye kama ana kansa?
Rita.
Brother, brother, bro. Nini tena?
Anyway, nilikuwa nakuomba uniombee ruhusa kazini. Leo sitoweza kufika kwa sababu kweli kabisa kichwa changu hakiko sawa kabisa na msongo mkubwa sana wa mawazo.
Namba ya Mr. Andrew huna? Huwezi kumpigia simu? Yaani unanituma mimi pikipiki posta au nani? Mpigie simu mwenyewe umwambie, we vipi bwana bro?
Na simama na
Kwa maana hiyo John ameamua kudanganya ili amrudishe Alice.
Ndiyo mama.
John hana kansa. Haumwi chochote. Sasa kwa nini John amenidanganya?
Swala. Madam baba mwenyewe kashalivalia njuga, hebu tumpe muda. Mimi naamini kwamba atalifanya kwa umakini na kwa ubora zaidi.
Naomi, hebu ngoja mimi kwanza nikamwangalie babako.
We John, uko wapi?
Ya ndo naelekea kazini.
Naomba usitoe mguu wako kwenda sehemu yoyote ile. Nakuja hapo sasa hivi.
Kwani baby kuna nini? Maana huu ni muda wa kuwahi kazini.
Unataka kutoka kwenda wapi? Nimekwambia John, kama unaniheshimu, naomba usubiri hapo hapo ulipo. Usitoe mguu wako kwenda popote. Nakuja hapo unielezee kwa kina, unielezee vizuri maelezo yaliyonyooka. Unanisikia?
Mme wangu, mbona sioni Adrian akiondoka? Si umetuambia unakuja kumuondoa humu ndani?
We mwache tu mke wangu, we usijali, nitaleta maaskari wa kutosha wamuondoe hapa ndani na kumpa onyo asikanyage tena hapa, eh? Kwa hiyo uwe na amani. Ngoja niwahi kazini.
Lakini mme wangu, haujashindwa kumuondoa Adrian huyu sasa hivi.
Nimeshatoa maelekezo nini cha kufanya. Uwe na amani.